Jezi Uchoyo wa nini?
Kama uchoyo.
Kila mmoja abebe msalaba wake. Ngoja. Unasema?
Mmewanyima pointi 3 mpaka
Wewe duniani kote ushawahi kuona kuna shamba la nyama? Ungekuwa baba ningemuita kwa sababu kuna shamba la nani la mpunga na mahindi. Duniani kote ushawahi kuona shamba la nyama?
Mifugo sinafuga.
Mifugo ushasema mifugo, wewe mfugo mpaka uzaliwe ukue, wewe unafikiri kulea swala la mchezo.
Unakuwa kwa jazba.
Tunataka tunasema tuongee mapema kwamba tengenezeni kikosi kilichokuwa bora ili mkibeba ile ndoo ile unanipiga Mama, nani?
Pilipili ni nyingi.
Ngoja. Unajua siku zote naambia supu ni ndimu na pilipili. Uongo Baba wewe, yaani naambia nakwambia nini?
Ni nyingi sana supu yenyewe.
Si nataka kuambia nilikuwa nimejua kama tangazo la vifo. Pale nimebonyeza wanasema nenda kwanza kamalize ile karibisha mgeni. Sasa nikimaliza wazungu wanaita one tester. Sasa wanaita one tester. One tester ina maana najaribu kwanza. Unajua hata kule nyumbani kule tukiingia kwenye ulabu huwa tunaonja kwanza ile pombe. Sasa nikishaona pombe sasa ndio naenda kububuia sasa. Mambo ya komoni, Ulanzi, hata hapa komoni zipo bwana. Naonja kwanza. Kwa hiyo hapa naonja kwanza hii supu. Baada nikishamaliza ile gudulia lote, ikigudulia hiki. Nikishamaliza na lenyewe tena pale.
Bwana,
Hivi sasa tena kigudulia tu shehe. Hii sasa unaangalia kidogo. Alafu sasa hiki nataka nikimaliza hapa. Kwa sababu watoto mmoja hata kikombe amekosa. Nikimaliza naenda kuwagea hiki kio kipote hiki. Maana hakuna alichokiambulia msimu huu. Sasa watoto wa Mungu waambieni kila kitu kinaanzishwa na Yanga. Yanga na duniani kote watu wamebeba makombe, kuna waliobeba tepa. Watu duniani kote wamechukua makombe, kuna waliopika supu. Ni Yanga peke yake. Na ndio maana Yanga kila na nani wale watoto wa Mungu kila wanavyojipapatua, wataka kutufikia malengo yetu, wanafeli. Sasa tunaona kila siku kesho sisi tunaanzisha mambo mapya. Lakini wao wanafikiria nafasi ya pili wataipataje pataje. Nimesikia hapa jana kashinda 5 huko. Sasa mtoto wa Mungu anaweza kukamata nafasi ya pili. Ya goli 10 nitakuwa shinda kesho kutwa. Kwa hiyo na jinsi gani nafasi ya pili yenyewe kwao ni ngumu. Kwa hiyo Azam anataka endelee kuitwa pili na mtoto wa Mungu hataki kuitwa tatu, anataka iwe pili. Kwa hiyo na Azam naye hataki kuitwa tatu. Kwa hiyo pale vita ni kali ya wauzaji wale. Bwana mimi naendelea kumwagilia moyo. Watoto wa Mungu anateseka wewe. Wewe niombe. Hii supu.
Zile 5 za jana umezifurahia za Azam?
Azam, ninachokifurahia kwamba mtoto wa Mungu bado anaendelea kuteseka. Mara alikuwa anasema anataka apate magoli 5 aende aitwe pili. Azam kambebesha mtu limbesha la magoli kule. Sasa mtoto wa Mungu aitwe pili, inatakiwa mechi ya kesho kutwa Jumatano. Inatakiwa shinde goli 10 jamani kwa timu ile. Jana wote tumeona tupili tupili Arusha
Azam anaweza mechi ya mwisho
Kwa nini? Azam, ngoja. Azam anasema ufalme na watoto wa Mungu anasema alimbeba, unakumbuka kwenye mechi walipokuja kucheza hapa? Walikutana sio mtu Azam walikubaliana kwamba bwana mimi nakugea pointi 3 ila kwenye mechi zitakazofuata kila mmoja aende akabebe msalaba wake. Sasa Azam naye mwenyewe akakwambia bwana mimi nishakugea kule, kila mtu abebe msalaba wake. Sasa Azam anabeba msalaba wake, mtoto Mungu anabeba msalaba wake. Yaani mtoto Mungu mpaka sasa hivi ataitwa tatu mwanzo mwisho, na itakapoanza mechi ya kimataifa mshuhudieni watoto mle ile kupanda vingine Mbezi kule. Maana tunakwenda na timu mbili tu. Tunakwenda sisi na Azam, na mimi nitashukuru kwa kweli toto la Mungu hiyo tena tunaona timu ya panda mbele. Alafu wenyewe naliona limeenda kupanda. Na ndio nini tuandaa sabini na mleta bebe. Sabini na mleta nani funga funga nyoka yule. Sasa angalia, na ndio maana hata sasa hivi tumemtikisa kidogo tu kwa chama. Unajua Yanga bora, Yanga bora ni hatari. Yanga ili wachukue vijana watoto Mungu waendelee kwa wazee, waga na mtekenya. Wapo watoto Mungu wapo kama gari bovu. Ukiwatekenya na waka. Sasa sio kama wachokonoa kwa chama. Msimu anga msimu wa 4 tunatekenya leo. Bora mnamtaji chama. Watoto Mungu akishaona haya wanamuita chama njoo njoo njoo, wanamtia sasa hivi. Yanga akishaona shamsainisha, Yanga anarudi nyuma dogo sio kutafutia hela. Yanga anarudi nyuma anaenda kumleta kivumbi kile. Kuna mchezaji tunamleta kuleta kivumbi, kivumbi. Mnajua tunaongea sana Kiruga anaitwa kivumbi. Nataka msimu ujao tuwatimulie vumbi kwenye ligi, tunamleta kivumbi. Tunamleta kivumbi. Tunataka msimu ujao tuwatimulie vumbi. Kwa sasa wote tunawatetega. Sasa tukiona pale washamsainisha yule mzee, tunarudi nyuma tunakaa down. Alafu tunarudi nyuma tunakaa down. Tunawacha. Sasa tunawacha wanakuja kushuka. Yanga kabeba vijana, mtoto Mungu kama tena wazee wale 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 ni hatari.
Unamuona mwamba anaitwa Faisal Sufi.
Nani?
Faisal Salum.
Amefanyaje?
Mbili.
Katerina nasikia na sasa hivi nimewaambia TAKUKURU wao wachunguze wale wanane waliocheza nao wale wa Azam wale.
TAKUKURU nini?
TAKUKURU wale wachunguzi wanaotoa rushwa. Nimesikia Faisali kanunua jana mechi ile. Wewe Faisali ile TAKUKURU kirefu chake ni kwamba kirefu chake Tanzania, sasa Tanzania kuzuia magendo na rushwa hiyo.
Yake nini TAKUKURU?
TAKUKURU kuzuia rushwa. TAKUKURU maana yake ni Tanzania ya kuzuia rushwa. Kwa hiyo sasa nawaambia TAKUKURU wale, nawaomba mchunguze Faisali pamoja na Azam nzima wamenunua ile mechi mradi Faisali apate goli mbili. Maana mimi nakumbuka nimekaa jukwani kule mpaka kipindi cha kwanza kinakwenda kutamatika, walikuwa wameshinda kigoli hiki, waliposikia Aziz Ki blockbuster 1 mita na goli mbili, aya, wakanunua mechi, wakatumia pesa kwenye pesa na wanapata goli tano zile. Sasa hata mkomoi Aziz Ki wanamkomoa shoga yake sio mtoto wa Mudi, sio umeona? Yaani hatukomoi sisi, bali wanamkomoa shoga yake mtoto wa Mudi, kwa sababu kama jana angeshinda kigoli kimoja kile na mtoto wa Mudi kashinda goli moja kwenye mechi ya Jumatano, mtoto Mudi alikuwa na magoli matano tu. Sasa hivi kashambebesha bongo limbesa la magoli kifurufumbi cha magoli. Sasa Jumatano ndio shinda goli 10. Mtoto wa Mudi jamani, hali mbaya jamani. Yaani ukisikia anachechemea watoto Mudi anachechemea, wapo kama mashine ya kusaga. Kila akishinda wako pale pale, kila akishinda wako pale pale. Yaani hata baskeli ya nani? Baskeli ya miti na unafuu unaweza ukapachua hiyo ukaendesha, lakini wapo kama mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga hapo kaijazia mafuta lita 20 ile nguruma iko pale pale. Sasa utakuta imekausha mafuta tu. Kwa hiyo ndio watoto wa Mudi. Ile vita nafasi ya chini tuachie tatu na pili, mtu na shoga yake, shamba la bwana hili mpigo bwana hili. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumwagilia moyo kama hivi, minyama minyama. Watoto mimi nasema waongo, maana tuliwaambia kwamba kuna helikopta kabisa wakaiona hapa. Sasa minyama jamani, nenda kutulia. Jamani, nakula nini hapa? Hivyo mimi nakunywa kizamani. Zamani watoto walikuwa wanaonyesha kwa kutumia kijiko. Unaona? Unaona kijiko? Watoto wa zamani walikuwa wanaonyesha. Sasa hivi msema sasa hivi. Tulikuwa tunaonyesha uji kwa kutumia kijiko. Sasa hivi ukimwona mtoto mbishi mbishi, ndio maana unaona hata kwenye mechi ya Arusha pale. Tuliona ile toto libishi, tukachukua ile mnyosho wa kizamani na mnyosha namna hii. Alafu namziba pua, naambia chagua uji, kunywa uji na kufa bora mimi, lazima anywe uji. Nani nakumbuka kwenye mechi ya Yesu? Nani nakumbuka? Ulikuwa kwenye mechi ya Yesu. Unaona kile kwa kweli? Unakumbuka kwenye mechi? Unajua nyinyi wazazi wa sasa hivi watoto mnawalea. Watoto wa sasa hivi nyinyi mnawalea. Watoto wa sasa hivi eti mzazi anamnyosha mtoto kwa kutumia kijiko, ndio maana mtoto sasa hivi anadeka. Sasa tulipocheza na Yesu kule, mara kwanza nilikuwa namnyosha kwa kutumia kijiko uji. Kitoto huyu mwanzo vilikaa bishi mpaka dakika 90 sijaligonga lile. Nikaona huyu namnyosha kwa kutumia kijiko, ngoja niende kwenye mnyosho wa kizamani. Nikachukua bakuli zima nikazima hapo, nikampelekea uji, alafu nikazima pua, chagua kunywa uji na kufa bora mimi. Akachagua kunywa uji. Na njanja zao wamekuja kuchungulia kwamba duniani kote hamna shamba la nyama, wakaja na mabakuli. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hatuna roho mbaya, tulikuwa tunawapigia hata vipande 20 10. Sasa leo tukajiongoza kwa hawa watoto walafi hawa, sasa tunaanza kupeleka Benjamin Mkapa, baba mapande kama wote. Ndio maana hata jana tulimsikiliza mkamanda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anakuambia yeyote atakayeleta vurugu kwenye paredi la Yanga tunamshughulikia na tunampa kesi ya uhujumu uchumi. Na ndio maana watoto mule chapati mimi supu nimebeba fasta fasta, lakini nikitoka hapa naenda tena kubeba supu, nabeba na chapati tena bado.
Naona na boflo pia pale. Boflo wa mkate pale.
Nini?
Boflo.
Basi yani sisi mpaka chapati za maji zipo, chapati za kumimina zipo. Yani ukisikia tunajinoma ni sisi hapa watoto wa Mungu, yani sisi tunaanzisha mambo mapya, wao wapo ya zamani tu. Ninapozungumzia kwamba ya zamani wanafikiria nafasi ya pili wataipataje pataje. Yani mpaka sasa hivi mtoto wa Mungu kiukweli hali mbaya, hali ni yaani yupo kama kiwete sasa hivi. Sasa Azam mimi namshauri, shoga yake anazidi kumuua yule, kwa sababu anavyozidi kushinda anaendelea kupata kumuua ndugu yake. Maana ukiangalia jana mimi niko kule mpaka dakika 45 za kwanza Azam alikuwa kashinda kigoli hiki. Sasa aliposikia blockbuster one hizo anazifikia kashinda. Azam unaambia kamnunua mtu kwa katuma pesa kwenye mpesa kashinda magoli mingi. Sasa hatukomoi sisi, anamkomoa shoga yake tatu. Maana ukizungumzia watoto wa Mungu na Azam, kama la mwana wale mguza mwana wale pipa na mfuniko. Yaani wale tatu na pili wamekutana mtu na shoga yake. Bwana mkomoa. Sasa kwenye mechi ya mwisho mtoto wa Mudi nitakuwa shinda goli ngapi ili aone kama hiyo, yani kama Azam weke mfunga mabisha na mkomoa.